Hatukatai maendeleo Nairobi, hatukatai reli ijengwe Nairobi, lakini kila siku mimi nasema kuna kipengele ya katiba, article 40 sub article 4 ya katiba yetu ya Kenya. Kama tunataka kufanya maendeleo mahali, hawa si wanyama, huyu mzee hapana nguruwe. Rais, tunakupenda sana, tulikukufia wewe kuwa rais wa nchi. Sijui roho ya kinyama Uhuru ndugu yangu umetoa wapi? Wapi ile roho yako wewe kabla ukuwe rais? MRC Mombasa wakati wamefungwa jela, wewe mwenyewe ulinipatia pesa nende nikawatoe jela, ukawasaidia. Hiyo roho imeenda wapi? Umezungukwa na wakora, kina Matiang'i, kina Kibicho, wakora wanatesa Wakenya, wanapiga Wakenya, hapana wanyama. Hiyo ndio kitu ambayo mimi rais imenikasirisha. Tunakupenda, tunakuheshimu. Tumeona leo umeomba msamaha kwa Wakenya. Going forward, I hope hii mambo itatokea tena, Mheshimiwa Rais. Tunataka serikali ambayo inaheshimu Wakenya. Hatufanyi kitu kama PR, lakini sisi tumechoka na serikali yako. Na sisemi hivyo ati kwa sababu umeninyang'anya nusu ya serikali. Hapana. Nilikusanyia kila kitu wewe kama rais, sababu ile heshima ambayo tunakupatia. Lakini mahali mambo imefika, sisi tutaongea na tutakwambia ukweli bila kukuogopa. Tunakuheshimu rais, but hatukuogopi. Mahali vinyangarika hao wamekuzunguka kina Matiang'i wakianza kupiga wananchi, sisi kama wale watachaguliwa na wananchi tutaongea, hatutaogopa. Tutaongea na tutaongea ukweli bila ya matusi. Hii mambo lazima rais ikome. Kupiga kwa wananchi ovyo ovyo kama wanyama lazima ikome. Tunakwambia lazima ikome kwa heshima kuu, na tunakuheshimu. Hiyo mambo lazima ikome. Tukitaka kutoa wananchi, tufanye vile tulifanya Karandini, tunawalipa, tunawaondoa. Serikali iko na pesa, mpaka ile nyingine imeibiwa huko na COVID billionaires. Serikali iko na pesa, ile pesa imeibiwa inaweza saidia wananchi kuwaondoa, kuwajengea mahali ingine, basi kuwapiga kinyama. Hiyo ndio kitu mimi imenikasirisha. Juzi Kariobangi mmepiga watu kama nguruwe, Ruai mmepiga watu tena kama nguruwe, na bado mnaendelea kupiga watu kama nguruwe. Tafadhali tunakuomba kwa heshima kuu, mimi kama gavana, simamisha hiyo ubomoaji, tukae na wananchi chini, tuwatoe kando ya reli, barabara ipite, reli ipite, hakutakuwa na shida. But wananchi wakiendelea kupigwa, hatuko pamoja rais, hatuko pamoja. Tuheshimu raia. Na yale mengine tunataka kuombea, sababu tuko Nairobi County, ingawaje kuna forum nyingine. Tumeona waheshimiwa walikuwa wameleta budget mzuri, tumekubali functions zile umechukua, enda nazo, lakini hatutakubali sababu tulikubaliana hii ni partnership, tufanye mambo pamoja, sio take over ya kijeshi, si take over ya kijeshi. Kwa hivyo sisi tunasema budget yetu, pesa stadium, ile karatasi nyingine status ilileta jioni, Mheshimiwa Mbati akapewa, akatoa ile yetu, turegeshe pesa yetu ya stadium, ECD centers, basari, pesa kidogo kidogo za functions ambazo zimebaki. Sio mnatunyang'anya kila kitu. Kwa hivyo mimi nakwambia na mapema, vile tuliangusha ile 15 billion mlinyang'anya functions zote, hata hii tunaenda kuangusha. Dhuluma wa Nairobi watafanyiwa mimi nikiwa governor. Tumeona waporaji wote wa COVID, pesa ya KEMSA wako Nairobi sasa hii. Tunajua ile mambo yanafanyika Mbagathi. Tunajua ile wizi inafanyika. Kwa hivyo hatutakubali hiyo. Tuko tayari kukusupport in partnership sababu bado tunakuheshimu wewe kama rais. Hii miaka mbili imebaki tutafanya kazi na wewe. But tufuate sheria, tupatiwe heshima ile tunaokupatia. Bila hiyo basi. Unaona leo ni siku ya huduma, nimevaa nguo za Kimarekani. Mheshimiwa amevaa nguo za Brazil. Si kupenda kwetu. Tumeanza kuchukia hii nchi sababu ya dhuluma ile wananchi ambao wanafanyiwa, Mheshimiwa Rais. But sisi tunakupenda. Going forward hatutaogopa, tutaongea roho zetu. Vile watu walidhulumiwa kwa ile serikali iliyopita, wakidhulumiwa kwa ile serikali bado tutaongea. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hatuna mambo mingi, haja tunataka heshima kwa wananchi. Hatuko siasa hapa. Huyu mzee amepigwa ni Mjaluo, amepoteza bibi na mtoto. Huyu mheshimiwa ni Mkikuyu. Mheshimiwa huyu ni Mmeru. Mheshimiwa huyu ni Mkamba mwenzangu. Mheshimiwa yule mwingine Buya ni Mjaluo. So hapa hatuko siasa. Siasa ni baadaye. Mheshimiwa Njoka ako hapa ni Mkikuyu.
Ako hapa na alidhulumiwa pia.
Kwa hivyo sisi tunaangalia maslahi ya wananchi kwa sababu hiyo bado ni uongozi. Uongozi si madigrii mingi na masters za Harvard. Hii bado ni uongozi sisi ambaye tunatambua. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba heshima, wananchi waheshimiwe na askari polisi waelezewe, wakuja wakae na sisi kama viongozi. Tukitaka kuhamisha wananchi, tuhamishe kwa njia inayofaa. Bado tuko na pesa kwa serikali ya kaunti, tunaweza pia hawa wananchi fidia kidogo kidogo, waende mahali ingine, reli ijengwe. Hatuna shida na maendeleo, Mheshimiwa Rais. Mimi kwa sasa ni hayo tu.
Sawa mzee, oh. No, rent. Mambo ya nyumba mzee. Oh, sawa sawa. Hii ni chakula stock yako na watoto wako mzee. Miezi kama 4 5. Na rent unasema unalipa 3000 eh? So hii ni rent ya miezi 6. Sawa sawa. Hii ni rent ya miezi 6. Alafu hiyo ingine tutakuwekea biashara. Ile biashara yako imebomolewa. Unasema ulikuwa unauza nini?
Kwanza nilikuwa biashara ya duka duka, alafu zingine hizi zingine za pap kidogo.
Duka la nini? Haya, tutakuwekea biashara ingine. Mheshimiwa wako hapa atafuatilia kesho.
Yeah, sawa sawa.
Utafutie kioski kingine tuweke stock wewe ufanye kazi.
Gavana.
Pole kwa niaba ya sisi viongozi wa Nairobi, pole kwa yale ambaye amekupata.
Gavana, si Mungu akubariki sana.
Yeah. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Mwe.
Gavana, mimi ni jirani yake, hata mimi naye pia bado nalala tu nje.
Haya, sawa sawa. Haya, tutakushughulikia hata wewe. Sawa sawa.
So Mungu atubariki.
Tutakushughulikia hata wewe tutakupatia pesa kulipa nyumba, sawa? Haya.
Kuja. In summary, tuambie na Kiswahili umepataje gavana na umepewa nini na nini na nini hapa leo. Kwa Kiswahili eh?
So niseme hivi, jina yangu mimi naitwa Morris Ochieng Owuoche.
Anza na jina yako na kuliendaje.
Mi mtu kaunti yangu ni Gem Siaya County. So nimeshukuru sana leo kufika kwa governor. Governor amenisaidia kushinda kiongozi yote ambao sitaja kiongozi gani. So naomba Mungu anisaidie na nisaidie governor. Hizi zote governor amenisaidia, siwezi taja, sijui kusoma vizuri. Lakini naelewa hizi.
Wewe ukiona unaona ni nini na nini?
Mimi naona labda kuna matesi kama 4 ama 3, mafuta, unga, beseni, sanitizer, majiko, hizo vitu zingine, beseni. So naomba tu Mungu atubariki. Abariki governor.
Ni nini iliendelea?
Tangi ya maji tuko nayo pale.
Jakom, kikiwone jakom.
So mimi nimeshukuru ya kwamba tuko sawa.
Ni nini ilifanyika ndio ukue hapa?
Niko hapa ya kwamba tulibomoa nyumba. Kuna watu wengi, lakini mimi nilipiga sauti. Mimi ya kwamba mimi nasema nitoe sauti. Mimi nimeadhia kushinda wengine. Hapo ilikuwa chakula yangu, ilikuwa nyumba yangu, kila kitu. Sikuwa na kila kitu.
Kwa video ya jana ulikuwa unasema nini?
Ndio nilikuwa nasema ya kwamba Raila aongee baba. Baba amenyamaza. So sitaki kuongea mingi sasa hivi.
Aliongea?
Hakuongea, tunashukuru baba, hata si kama ongea sisikii, lakini mimi kuna mambo mingi. Tangu juzi mpaka mimi niko hivi, ona vile niko hivi. Mimi kulala nje, sijui watoto wako wapi, lakini niko na watoto. Tangu zote zimepotea. So mimi nashukuru Mungu sana anisaidie. Nisaidie governor. Venye amenipatia hizi, Mungu ambariki sana.
Gavana mgani?
Si, Mike Sonko. So Sonko ndio governor ya kutenda. Ya hakuna governor mwingine. Labda tu.